Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Klabu ya soka ya Simba inayofanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania hatimaye imethibitisha kwamba inataka kufanya usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Yannick Bangala. Yannick Bangala ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika ligi ya Kongo kule, akiwa anaichezea klabu ya AS Vita, ambapo tunaona ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamehusishwa vikali sana kujiunga na miamba hiyo ya Msimbazi ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania. Unaambiwa Yannick Bangala ni mmoja kati ya mabeki hatari sana, akiwa na umri wa miaka 26, akiwa ameshaitumikia timu ya Kongo pamoja na AS Vita na akicheza nafasi ya beki wa kati. Unamwambia Yannick bwana, cha kwanza kisimba kinachovutiwa naye basi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana sifa ya kucheza mipira ya vichwa. Pia ni beki ambaye anajua kufanya clearance, yani kuclear makosa ya mabeki wengine, basi ana clear. Kama unamfuatilia Erasto Nyoni anavyocheza, basi ana vitu kama vya Erasto Nyoni. Pia ni mchezaji ambaye anafika na kuvuma kama Kennedy Juma wa Simba. Lakini unavyoambiwa mchezaji huyu kwa sasa amekuwa katika rada kubwa sana na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba kwa sasa wanaenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na kuna tetesi kwamba klabu hiyo inataka ivunje benchi la ufundi pamoja na kufanya usajili makini. Kama ulimfuatilia vizuri msemaji wa klabu ya soka Simba hapa tukienda kumwongelea Senzo, ameweza kusema kwamba mchezaji watafanya usajili makini na kubakiza wachezaji 28 ambao wachezaji hao watahudumiwa vizuri na watakuwa tishio sana barani Afrika, na watafanya usajili katika sehemu za mabeki, kiungo pamoja na washambuliaji. Kwa hiyo moja kati ya mabeki ambao wanahusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni beki Kisiki kutoka katika klabu ya AS Vita ambaye ni team captain kule, Yannick Bangala, ambaye ni mmoja kati ya mabeki ambao wataenda kucheza nafasi ya katikati pale, ambapo kwa sasa safu ya mabeki ya pale Simba inaongozwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Erasto Nyoni pamoja na Pascal Wawa, ambao wachezaji hao wamepewa nafasi kubwa sana na kuaminika katika kikosi cha Simba. Lakini wachezaji hao umri wao ni mkubwa sana kwa sababu tuna wote wana age kuanzia miaka 30. Lakini kwa upande mwingine basi Simba wanataka mlete Yannick Bangala kwa sababu ni beki mdogo, pia ana ujuzi na mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu Simba target yao kwa sasa ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo dau la mchezaji huyo Yannick Bangala kwa sasa linatarajiwa kuwa ni moja kati ya dau kubwa zaidi ya shilingi milioni 500 za Kitanzania. Lakini chini ya mwekezaji Mohamed Dewji basi wanaweza wakafanikisha usajili wa mchezaji huyo anayefahamika kwa jina la Yannick Bangala ambaye amechukua ukurasa mpya sana. Hii ni baada ya Simba kutaka sahihi ya mchezaji huyu na baada ya kukosa sahihi kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia anacheza nafasi ya beki katika nafasi ya katika timu ya Coastal ya kule Tanga, basi wameamua kutupa macho yao yote kwa Yannick Bangala. Ukiachana hiyo basi pale pale katika klabu ya Vita kuna mchezaji mwingine pia Simba wanamtaka, huyu si mwingine ni Mukoko Tonombe, na tumeona baadhi ya vyombo vya habari vimeanza kuripoti kwamba Mukoko Tonombe tayari ameshaweza kusaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya soka Simba. Na Mukoko Tonombe anacheza nafasi ya kiungo, pia ni mmoja kati ya mabeki, kati ya viungo hatari sana. Tunaamini Simba kwa sasa wanahitaji kupata viungo makini ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunaona Mukoko Tonombe kwa sasa ataenda kusaidia ile safu ya kiungo ambayo kwa sasa inaongozwa na Jonas Gerard Mkude, lakini pamoja na Gerson Fraga. Lakini hao sio namba halisi. Kwa mfano kama Jonas Gerard anataka kucheza namba 8, lakini Mukoko Tonombe yeye ni namba 6 halisi kabisa, anaweza kukaa kama James Kotei. Kwa hiyo unavyoambiwa klabu ya soka Simba kwa sasa imetupia macho kwa wachezaji wawili katika klabu ya Vita. Hapa tukienda kumwongelea Yannick Bangala ambaye anacheza nafasi ya beki wa kati pamoja na kiungo Mukoko Tonombe ambaye ana sifa zote za kuitwa kiungo, ambapo tunaweza tukasema unamfananisha na Sharaf Eldin Shibobo anavyopiga pasi na anakaba kama James Kotei. Kwa hiyo ukiunganisha hivyo vitu viwili basi unampata kiungo hatari sana barani Afrika, yani Mukoko Tonombe. Asante kwa kuwa nasi, tudondoshie maoni yako kama ushawahi kumfuatilia Yannick Bangala, namba beki huyo wa katikati, tuambie je, pale Simba ataweza kupata namba katika safu ile ya Pascal Wawa pamoja na Erasto Nyoni? Tuambie na unamkubali vipi, na utuambie unaikubali Simba kwa asilimia ngapi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.